Songa na Samia miaka 60 ya Muungano. Tarehe 26 Aprili 1964 ndipo jina la nchi mashuhuri ya Tanzania lilipozaliwa. Hii ni baada ya viongozi wa Tanganyika na Zanzibar kuunganisha mataifa hayo huru na kuunda taifa moja imara la Tanzania. Leo ni miaka 60 tangu muungano huo uzaliwe, ambao umekuwa na manufaa makubwa kijamii, kisiasa na kiuchumi kwa pande zote mbili, na ndiyo muungano pekee wa nchi mbili za Afrika uliodumu kwenye bara hilo hadi sasa. Songa na Samia inaangazia muungano huo ulioasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume. Viongozi waliofuata wa pande zote mbili za muungano hadi sasa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Rais Hussein Ali Mwinyi wa Zanzibar wameendelea kudumisha muungano huu. Rais Samia aliteuliwa kuwa waziri katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano mwaka 2010, nafasi aliyohudumu hadi 2015. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye mbali ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyekuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais mwaka 2015-2021. Moja ya masuala ambayo ofisi ya makamu wa rais inashughulikia ni muungano. Wakati Mheshimiwa Samia alipokuwa makamu wa rais, masuala mbalimbali yalijitokeza yaliyokuwa hayajapatiwa ufumbuzi kwa muda mrefu, ikiwemo vikao vya kujadili hoja za muungano na uelewa mdogo wa jamii kuhusu masuala ya muungano, pia faida na fursa zinazopatikana kutokana na muungano. Mheshimiwa Samia alisimamia maandalizi ya mwongozo wa vikao vya kuimarisha ushirikiano baina ya wizara, idara na taasisi zisizo za muungano za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuzinduliwa mwaka 2018. Hili halikuwa rahisi, kwani mwanzo walikuwa wakikaa hata miaka miwili bila kikao chochote. Hivyo Mheshimiwa Samia akiwa makamu wa rais aliongeza sana utendaji wa kamati na kuleta tija, na tangu wakati huo mengi yametekelezeka kutokana na mwongozo huo. Mfumo rasmi wa utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kushughulikia masuala ya muungano uliimarika na kurasimisha utaratibu wa vikao hivyo katika ngazi mbalimbali. Lengo kuu ni kuimarisha ushirikiano, ambapo vikao hufanyika kujadili masuala ya kisekta, kubadilishana ujuzi, utaalam na uzoefu kupitia mafunzo, masuala ya sera na ushiriki katika masuala ya kimataifa. Vikao hivyo vimesaidia kutafuta ufumbuzi wa changamoto za muungano na za kisekta zilizopo na zinazojitokeza kwa haraka na kwa ufanisi. Akiwa makamu wa rais, Mheshimiwa Samia pia alisimamia ufumbuzi wa hoja 5 za muungano zilizodumu kwa muda mrefu kati ya 23 na kuondolewa kwenye orodha ya hoja za muungano tarehe 17 Oktoba 2020. Hoja hizo 5 za muungano zilizopatiwa ufumbuzi ni ushirikishwaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye masuala ya kimataifa na kikanda. Pili, ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tatu, gharama za kushusha mizigo bandari ya Dar es Salaam kwa mizigo inayotoka Zanzibar. Nne, utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia. Na tano, kurasimisha utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kushughulikia masuala ya muungano. Hayo ni baadhi ya masuala mbalimbali aliyosimamia akiwa makamu wa rais. Kuanzia Machi 2021 hadi sasa 2024, akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikijumuisha vikao vya Sekretariat ya makatibu wakuu na mawaziri vimefanikiwa kuendelea. Katika kipindi hicho kifupi cha miaka mitatu chini ya uongozi wa Rais Samia, hoja 15 zimefanywa kazi na kukamilika na kuondolewa kwenye orodha ya hoja za muungano kati ya hoja 18 zilizokuwepo. Serikali pia imeandaa kitabu cha historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kuhusu chimbuko, misingi na maendeleo kwa lengo la kutoa elimu ya muungano kwa umma. Aidha, kitabu hicho kimepata ithibati ya kutumika kama kitabu cha ziada kwa shule za sekondari nchini. Na kama ilivyo desturi, penye wengi pana mengi. Hivyo mbali na mema tele hapakosekani changamoto za hapa na pale, lakini zimekuwa zikifanywa kazi na kutatuliwa mwaka hadi mwaka. Hautakuwa mbali na ukweli ukisema kuwa Rais Samia ni mbobevu kwenye masuala ya muungano kutokana na historia ya kipekee ya uongozi wake, ambapo amekuwa waziri wa muungano, makamu wa rais anayeshughulikia muungano na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia pia ni matunda ya muungano, akiwa ni mzaliwa wa Zanzibar aliyepanda hadi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Songa na Samia, Miaka 60 ya Muungano.